Yes, nipo na K2GA. Kaka, inakuwaje?
Bwana poa mzee, ni aje?
Safi, kwema.
Alhamdulillah.
Baada ya ukimya wa muda mrefu, hatimaye leo umetupa leo.
Yeah. Leo nimewapa leo.
Hongera sana bwana.
Bwana shukran sana bro.
Bonge moja la ngoma.
Bwana shukran sana kaka.
Okay, tuanzie hapa. Ulikuwa sio mtu sana kupost Instagram.
Yeah.
Pia ukipitia kwenye peji yako nilikuwa naangalia before hizi posti zako mpya, uliposti mnamo kama Machi hivi, Machi 3 ndio posti yako ya mwisho.
Kweli.
Alafu ndio wakati huu ukaposti zile picha.
Kweli.
Why pengine uliamua kuwa hivyo?
Kwa sababu ni mipango tu ambayo ilikuwa iko sawa na mimi kuna vitu vilikuwa vinanivuruga kwenye mambo yangu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo nikaona ngoja kwanza niamalize huko, then baadaye nitafanya hivyo vitu vingine. Kwa ndio maana post chochote, nikawa niko busy na vitu vingine, biashara za kawaida, na nilivyoona sasa hivi ni huku na huku nilikuwa naendelea pia na muziki, nafanya muziki, lakini nikawa naweka tu stock za kutosha ili mradi kuwa hivyo, lakini nikaona kuna watu ambao walikuwa wananisikiliza wakawa wanalalamika sana, jamaa mbona kimya hivyo na hivyo.
Okay.
Kwa nikaona okay, nitakuja muda ambao nahisi uko sahihi, hata kichwa changu pia kitakuwa kimetulia.
Okay.
Kwa nikaona sababu nije. Yeah.
Ulikuwa unachukuaje unavyoona mashabiki wanakuulizia sana, kwa sababu unajua kama utakaa muda mrefu kimya, lakini pia Instagram hauposti, unaacha wasiwasi kwa watu wako.
Yeah.
So zile ulikuwa unazipokeaje?
Nilikuwa nazipokea vibaya, ila kwa watu ambao nilikuwa naongea nao wengine nilikuwa nawaambia. Kwa wao ambao nilikuwa nawaambia nahisi walikuwa wanafikisha taarifa kwa watu wengine. Ila wengine ambao hawawezi kufikishiwa taarifa bado wakawa wanazidi kulalamika. Lakini nikaambia iko siku tu ulalamikaji wote, kulalamika, kutoa maneno ya ovyo hivyo, lakini naamini kuwa na wakera na wauzi wanatamani kunisikia. Kwa hiyo nikaona okay, kuna muda tu maalum utafika ambao vitu vyote hivi ambavyo nahisi watavisahau, na mpaka sasa hivi nahisi wameshasahau vyote. Kwa hiyo maneno ambayo wanazungumza na maneno walikuwa wanatoa sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa naamini kuwa nishaweka kwenye ile hali ambayo walikuwa wanahitaji.
Okay. Kwa asilimia kubwa labda ukimya wako kwa muda fulani ulichangiwa kwa kuwa busy kuandaa kazi za kimuziki au maisha binafsi sana sana?
Yeah. Mimi ni nahisi sana sana, yani vimekaa nusu kwa nusu.
Okay.
Yani maisha binafsi napambana na kazi pia. Kwa hiyo nilikuwa navitenga vizuri ambavyo nisivurugwe. Yaani nikipata nafasi ya binafsi nafanya, na nikipata muziki nafanya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa najaribu kuvicontrol, lakini vikaenda sawa, ndio maana mpaka sasa hivi umeona vinaendelea hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Baada ya kukaa kimya bila kuposti Instagram, posti yako ambayo uliposti sasa hii ni wiki moja imepita.
Yeah. Kabisa.
Iliposti umevaa nguo zako nyeusi, umeshika kichwa kama unawaza hivi.
Yeah.
Alafu kaandika nina mengi ya kusema ndugu zangu, na kuweka emoji ya kulia. I say watu wengi walishtuka sana.
Ni kweli. Watu wengi walishtuka kwa sababu na huo ukimya ambao nilikuwa nao muda mwingi. Kwa hiyo wakajibu, wakaweza kuweka maswali yao wenyewe. Nilikuwa nacheka tu zile comment zao.
Lengo lako lilikuwa ni nini hasa pengine kuweka posti kama ile?
Lengo ni kupata mawazo ya watu waliokuwa tofauti na jinsi gani ambavyo wanaweza wakawa na hisia za watu kuzijua, wana feel kitu gani kwa hichi kitu nilichokiandika.
Okay.
Lakini lengo ambalo nilikuwa nalijua ni la kwangu mimi kwa nitaachia nyimbo.
Okay.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa ile lengo ambalo nilikuwa nimeweka pale ile caption, nahisi ndio wachukua, huyu mbona anakaa muda mwingi, au hayupo Kings, au anakwama, au anakosewa, umeelewa vizuri? Kwa hiyo vitu hivi vyote vilikuwa na majibu na maswali yake nilikuwa naona kwenye comment. Kwa hiyo nikawa natazama tu comment zake, na ipo siku nilikuwa nacho mimi nitawaambia.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Yes.
Baadaye post yako nyingine ambayo uliweka inakuonyesha upo sehemu fulani hivi tulivu, ni kama kwenye mto hivi umekaa, alafu kwenye video yako umeweka wimbo wa Diamond Binadamu.
Posti ile pia ikazidi kushtua watu. Why pengine ulitumia ngoma ya Diamond Binadamu na posti kama ile?
Ni wimbo ambao ni mzuri, una vitu ambavyo hivyo ule wimbo nimeutumia kwa sababu zile comment ya nini ya post ya kwanza nilioposti, nifahamu zile comment zao, maana huo wimbo nikautumia uwe pale. Ni wimbo ambao unafundisha, unaelimisha pia, upo kwenye jamii yetu kila siku. Ukisikia maneno yako tofauti, ukisikiza ule wimbo unaweza kidogo ukakufariji mwenyewe. Kwa hiyo maneno ambayo nilikuwa nayasoma kule, ndio maana nikaweka ule wimbo pale juu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Final ukaachia kazi yako leo. Nataka nijue, mara nyingi unajua wasanii mnapoachia kazi inawezekana pengine ikawa wimbo huo umeuandika miezi miwili iliyopita au miezi mitatu iliyopita au hata mwaka. Leo uliuandika lini?
Leo sikumbuki, lakini ni wa muda.
Okay.
Yaani sikumbuki lini, lakini ni muda. Labda producer anaweza akawa wakumbuka, mimi kwa kweli sikumbuka, lakini ni muda.
Sawa. Mimi naamini una ngoma nyingi sana ambazo zipo ndani. Pengine why ukaamua kuanza na leo baada ya kimya kirefu?
Niliona na ngoma nyingi, yaani na ngoma nyingi ambayo naweza nikasema leo hapa nikaanza kuachia, hata nimeachia leo, kesho pia nikaachia hata kesho. Yaani pia ikaitwa kesho.
Ndio.
Umeelewa?
Okay.
Nikaandika nyimbo nyingine kesho nikaita kesho kutwa. Na zote zikatoka. Kwa hiyo nina nyimbo nyingi sana kwa kipindi ambapo nilivyokaa, na nyimbo nyingi, yani kwa sawa sawa na ile unaanzisha vita, unamwambia mpinzani wako kivyovyote, yani unavyotaka, kwa ukitaka kwenye maji nitapambana, ukitaka nchi kavu nitapambana, hata angani pia nitapambana. Yaani unapokuja vyovyote vile mimi nitapambana na wewe. Kwa hiyo ndio jinsi nilivyo sasa. Kwa hiyo
Okay.
sidhani kama vile vitu ambavyo watu wanakuwa wanavifikiria sana, umepoa sana. Hisi ni muda sasa hivi wa kuwafurahisha sana. Sitoweza kuwa kama hivyo mwanzo, na ndio maana nilipoanza sijui natamani nifanyaje yani.
Ili wafurahi.
Ili wafurahi natamani tu wafanyaje. Yaani sitaki tena zile comment nizisikie tena kwenye masikio yangu au nizione tena kwenye macho yangu. Yaani sijui itakuwaje, lakini wanapotaka wao mimi nimo.
Wengine walisema kwamba pengine K2GA ameanza kufuata nyayo za kaka yake Alikiba, kwa sababu Alikiba zamani alikuwa ni mtu fulani hivi anakaa mwaka miaka miwili anaachia ngoma, anakaa mwaka miezi 6. So wakahisi pengine K2GA na yeye ameanza kupita kwenye nyayo zile zile.
Inawezekana ni nzuri, lakini sijajua kama mkubwa alikuwa na ndio vipi ya maneno. Ni maneno makali mengine yanaumiza. Lakini kwa inawezekana kama ukiwa unajiamini unachokifanya. Kama ukiwa hujiamini, kama uamini kwenye muziki wako au uamini kwenye kipaji chako, unaweza ukaona uko sawa, lakini kama unaamini unachokifanya unaweza ukakaa hata mwezi, miezi kadhaa hivi, miaka miwili, ukajiamini ikija hakuna ambaye anaweza akasumbua, nyimbo yangu pia itaenda tu, kwa sababu unakuwa ukikaa pembeni hivi sana mtu ambaye anacheza draft, afu pembeni kwa mchoro mzima unakuwa unauona.
Yeah. Okay. Okay.
Unajua kipindi hiki niachie nyimbo hii inaweza ikafanya vizuri, nyimbo hii sasa hivi inafaa, nyimbo hii haifai. Yeah.
Sawa. Huu ni mwezi wa 8, nafikiri tunamaliza, tunaingia mwezi wa 9.
Yeah.
Bado miezi kama mitatu hivi tumalize mwaka.
Kabisa.
So tumeachia leo. Shabiki ategemee pengine mwishoni mwa mwaka hapa Disemba kupata kazi nyingine, au pengine inakuwaje?
Sio mwishoni mwa mwaka. Leo tarehe 28 mwezi wa 9 naachia tena nyimbo nyingine.
Okay.
Yaani kila mwezi kuanzia sasa hivi.
Okay.
Kila mwezi nyimbo inashuka. Yaani sasa hivi ni watajuta, alafu na nitakuja kwa staili yoyote wanaotaka wao.
Haina sawa sawa.
Nitawauliza pia hata kwenye mail yangu ya Instagram, mnataka wimbo gani sasa hivi nije nao? Kwa wao ndo watasema, hata Blues wakisema fresh.
Okay.
Yeah.
Niliona video moja Kings wako studio pale, kina Abdukiba, wewe, Vanilla, Alikiba. Kama kuna ngoma mnaandaa hivi.
Pale kulikuwa kuna goma lile nalo. Mimi ngoma ni mingi sana.
Yaani haina hata usemaji, lakini ni ngoma nyingi. Ni muda tu nahisi.
Okay.
Muda ukiwa sahihi, acha watu wataridhika sana.
Sawa. Nataka pengine utuambie hili likoje, kwa sababu kwa asilimia kadhaa ukimya wako, posti zako za juzi, watu waliamini pengine K2GA anapitia magumu sana chini ya Kings.
Yeah.
Wanaamini unapitia mateso, labda upewi nafasi na vitu kama hivyo. Una lipi la kuzungumza au la kujibu kwenye kile ambacho watu wengi sana wanaamini katika jambo hilo?
Kwenye hilo naweza nikasema ni uongo au naweza nikasema ni ukweli, kwa sababu kwenye mtazamo wao unaweza wakafanya hivyo, na mtazamo huo siwezi kuubadilisha mimi, ila nina uwezo wa kuonyesha kuwa ninachokifanya sio hivyo ambavyo walikuwa wanategemea,
Okay.
unaelewa. Lakini hakuna chochote ambacho kipo, ni hali tu ya ni kuna vitu ambavyo haviko sawa kwenye upande wa management, lakini sasa hivi mambo yote yako sawa.
Okay. Bwana mkubwa alikuwa anasemaje, bosi Alikiba, ukimya wako na vitu kama hivyo?
Yeye alikuwa anajua nini ambacho nilicho, kwa sababu mimi mwenyewe nilimwambia niache kwanza kichwa changu kipoe, sababu kupiga mambo viko sawa. Kwa naweza nikajaribu nikaforce sana kwenye muziki, hata ujue hata upande wa uandishi kama ukiwa huko sawa huwezi kufanya kitu kizuri.
Okay. Okay.
Yes, kwa hiyo nikataka ni eti uniacheni kwanza nipumzike, nifanye mambo yangu yakae sawa kwa upande wangu, upande mwingine ya familia. Kwa hiyo nikajaribu hivyo na management ikakubali, ikasema okay sawa, lakini usiache kuingia studio na kufanya kazi. Kwa hiyo kwa kila nikiingia lazima wajue sasa hivi nimeingia studio na nimefanya kazi hii, nimefanya kazi hii, nimefanya kazi hii. Kwa hiyo wao sasa imani yao kwa watu, okay sawa, wewe fanya mambo yako, lakini hizi nyimbo unazozitumia ni nzuri sana, yani ni kubwa sana. Kwa hiyo wao pia wana imani kwa okay, fanya muda ukishamaliza utatuambia. Kwa nao kwa muda wote wananiuliza vipi, kwani bado hujamaliza?
Okay.
Kwani muda bado? Nikamwambia ngoja kwanza nitakuja, mambo kila kitu kitakaa sawa tu.
Sawa sawa.
Muda ulivyokaa sawa ndio muda huu sasa hivi ndio muda sahihi ambao wa kufanya hivyo.
Nice. Tuzungumzie ngoma yetu leo, kwa ambaye pengine labda bado hajapata nafasi ya kuisikiliza. Mule ndani K2GA ameimba nini? Akienda kwenye leo kusikiliza anapata kitu gani shabiki yako ambaye pengine hajapata muda wa kukaa na kusikiliza kazi?
Mule ndani kuna ujumbe mzuri ambao unaweza kumfikishia mtu ambaye unayempenda. Na unajua kuna watu sasa hivi wana, binafsi mimi wimbo najiimbia mimi mwenyewe pia. Unaweza ukawa unampenda mtu au unaishi na mtu, hata marafiki zangu nawaona wanaishi na mtu, lakini kwa amuonyeshi kuwa anampenda, sababu anaamini kuwa akimuonyesha kuwa anampenda kuna mapungufu anaweza akayajua kwake au kaumizana, si unaelewa?
Okay.
Sio kweli. Kama kuna mtu unampenda na unamuonyesha hisia zako, muonyeshe tu, kwa mimi wewe nakupenda, afu wewe ndio uko peke yako, yaani hakuna mtu mwingine. Yaani mimi hata ukiniona labda naenda huku naenda huku, lakini napambana kwa sababu yako wewe. Kwa ni ile hali ambayo ya kumwaminisha mtu mpenzi wako, mtu unayempenda, bwana wewe ndo mtu special sana kwangu, nikutegemea sana kwenye maisha yangu.
Okay. Okay.
Kwa ndo wimbo ambao una message hiyo.
Okay. Safi.
Yeah.
Tumeachia video, imefanyika wapi ile?
Ile video imefanyika Kisarawe.
Ah, Kisarawe. Okay. Ilichukua muda gani pengine kuikamilisha? Labda siku mbili tatu au hata wiki?
Siku moja tu.
Okay.
Siku moja tu tulifanya hivyo vitu vyote, sababu kwa wimbo ambao nilikuwa nao muda mwingi na director pia alishatumiwa pia muda mwingi, ina mipango tunapanga pia ilikuwa imepangwa muda mwingi, kwa paka tunaenda pale tunajua nini tunaenda kukifanya.
Okay.
Unafahamu? Kwa ndo maana ilikuwa kitu ambacho kigumu, vitu vishaandaliwa muda. Ni kwenda tu bwana, hapa ndo tuna ya kwanza, hapa ya pili, hapa ya tatu, hapa ya nne, tutamaliza pale basi.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana K2GA, hongera sana kwa kazi yako mpya. Labda cha mwisho cha kushare na watu wako na lipi la kumalizia nao?
Cha mwisho, kwanza nawapenda sana na wasiache kunisupport K2GA Nchizo UK, na kuna vitu vingi sana ambavyo vipo vinaendelea kwa sasa hivi, kuanzia sasa Vinaendelea na vinakuja. Kwa hiyo wasiache kusupport na kwenye platform zangu zote huo wimbo sasa hivi upo unafanya kazi yake. Kama hujauona sasa hivi nenda kauone. Kuna kitu tutakipata, mimi naamini.
Sawa sawa.
Mpaka nimekaa nimemaliza muda wangu kuwatengenezea. Kuna kitu pia kipo special sana kwa ajili yao.
Sawa sawa.
Naomba waende wakatizame, wakasikilize. Wakitoka hapo ukisikiliza, kama ukitaka kufanya fanya na ya kwao pia wafanye wao tu.
Sawa sawa.
Yeah.
Kaka, asante kwa time yako.
Bwana, shukrani sana kaka.
Pamoja. Sawa, likuwa niko na K2GA mchizo UK, ameachia kazi yake mpya na of course nimeongea naye. Unafahamu alikuwa kimya kidogo, alikuwa kimya kwa muda fulani, lakini final ameachia kazi yake mpya inaitwa Leo. Nenda kaitazame, kaisikilize, uone kile ambacho K2GA amekifanya humo. Na ametupa ahadi kwamba from now ni kazi weka tuweke. So shabiki wa K2GA ambaye pengine ulimiss kusikia sauti yake, anasema utamsikia sana mwezi ujao. Pia anaachia kazi yake mpya. Niambie mtazamo wako ni upi, na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.